Wagwan, my people, this is Alpha's podcast. I am your guy, been doing the most, Yasin YMG, and today I have a very special guest for you. Wagwan, my guy. Uko fiti?
Wagwan, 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 niko fiti kabisa.
Kabisa? Kindly introduce yourself to our audience wa leo.
Yo, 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 my people, it's King Nasty once again ndani ya Alpha. Nimerudi tena na nitakuwa tena na tena na tena. Yeah. I'm grateful maze kwa kunihost. Big up sana.
Yeah, wagwan. Our gang tuko na a new ama is always been there with us, an artist from Mikindani, si ndio?
Yeah, manze.
Yeah, so yeah, my artist.
Westi, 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 represented. Yeah.
Yeah, we always have one question for the artist, eh?
Okay.
Yeah, the question is, how is your background in music? Yani background yako imekuwaje katika safari yako kimuziki yani?
Wow, it has not been easy.
Aha.
Yeah, ups and downs, kibao. Yeah. Sema tu yani madowns ndo zimekuwa mob.
Aha.
Yeah, ma ups zimekuwa kiasi. Yeah, background yangu tu right now I'm moving good.
Aha.
I'm moving, niko fresh.
Pretty fine.
I'm doing well, naweza pata nafasi ya kurecord. Yeah, naweza pata nafasi ya kushoot. Yeah, manze.
Yeah, mimi naonanga like it's a privilege being an artist.
Yeah, manze, it's a big privilege manze.
Yeah, juju unapatanga vijana wengine pale hivyo mtaani, aha.
Unajulikana. Kwanza unajulikana. Kwanza maartist wengi sisi madem buda, ya, si kitu ngumu, kitu rahisi. Ya, alafu unakuwa ile kitu kinda social, you are a public figure.
Aha.
Yeah, unakuwa kama example to others.
Aha.
Yeah.
Yeah, matters public figure.
Yeah. Yeah.
One question that imekuwa ikinisumbua sana. How do you think music influences young people today?
Oh,
Yeah, matters influencing.
okay. Right now, tuko in the 21st century. Yeah, a lot of young kids are exposed to shit that hawafai kuwa exposed. Yeah. So, hebu repeat your question.
My question ilikuwa hivi, eh?
Yeah.
How do you think music influences young people today?
Because music has exploded itself. Sahi, everyone listens to music. Life without music is boring.
Yeah, exactly.
Yeah. So the kind of music that we're producing, maybe, yeah. So what I can just say, short and clear, is that hiyo yote imeletwa na media.
Oh, media. It's about the media.
Yeah.
But matters music, you have the good music and the bad music.
It's all about the media. Yeah.
Yeah, the good music unapata zile za kama zile za kanisa. Hapo tunasema imeinfluence wase wengi kufanya good things maybe.
Jazz music.
And so I don't know if you should focus on the bad music or maybe just on the good music.
Yeah. May I say, music is music.
Music is music.
Once it's part of entertainment, yeah. Once it's something that can move your body, that can give you a positive vibe, may I say music is music. It's that we parents, let's control our kids, what our kids are listening to.
So it's about the parents.
Yeah, it's about the parenting. Even if you are a guardian out there, kuna ngoma zenye huwezi kusikiza mbele ya watu wengi. Kuna zile doba zenu zenu. Yeah, yani tu ni ma guidelines tu kwa wasee wakubwa wa control ngoma.
So it's a responsibility ya mtoto mkubwa kwa mtoi, akoto mtoi.
Mtu mkubwa a control yeah.
Yeah, matters that what themes do you think that young kids, what types of music or what themes of music do you think that young kids should be listening to right now?
Okay, in Kenya, me can say amapiano because hata kwanza hatuelewi hiyo lugha.
Amapiano. Yeah, exactly.
Yeah, and amapiano has that vibe that inaweza leta talent into someone that hakuwa hata artist ama kuwa dancer. And then I can say you can listen to good gospel music, you can listen to good music too. Then even the secular artists, there are some big secular artists that do produce good music, music that has no full of shit.
But matters, unaweza sema kuwa mapiano ni muziki mzuri.
Yeah.
Though umesema tujui, si ndio?
Hatuelewi, yeah. Once you don't understand what they're saying, you just got that vibe and those beats.
Basi una assume.
Yeah.
Maybe hata amesema shampempe maybe atienda huwa mtu, shampempe enda huwa mtu. Utajuaje kama ni hiyo?
Uzuri hatuelewi. Kitu mzuri ni no, nobody, okay, maybe kuna wase wana understand the Zulu language in Kenya. But sisi wenye tuko ghetto, si tunaenda na hizo beats na hizo maneno zao. So I can say as long as we don't understand what they are saying, it's good to listen to the music.
So music, at your music and the artist.
Yeah. Yeah.
Who do you think is the one influencing the message?
Oh, the artist.
The artist.
Yeah.
So you blame the artist, eh?
The artist is the producer.
So the artist is the one responsible for the message.
Like, yeah, music does not create itself.
It's the artist who creates the music.
So let's say like when ni msanii umeimba sijui vuta shada vuta shada, things like that. So you are encouraging people to
Yeah, and hiyo waga tunafaa tuangalie hiyo pia kwa makini. Okay, it's a vibe, ndo vitu sisi hutumia huku mtaani. But uki concentrate na who your listeners are kama msanii, you must take caution. Yeah, unaweza taja hizo lakini si kila mstari unatoa tu wazi wazi waelewe. Saa ingine unawachanganya na mafumbo nini nini.
Oh, yeah.
Yeah.
So do you think music plays a role in issues like drug use, mambo na violence or mental health among young people?
It does.
It does.
It does.
It ina influence, ndio?
Una influence.
Ehe.
Sikunywi pombe nalewa jamaa rafiki. Unapata msee anasikiza hiyo ngoma hata kama ana mabeshte atakunywa pombe.
Ehe. Yeah.
Leta pombe. Watoto hadi wanaimba hiyo ngoma, unapata hadi watu wengine kwa mabashi wanaenda wanakunywa. Juu wamesikia hizo from the music.
So you said these parents are the ones that were supposed to control the children.
To control what your kids are listening.
So utakuwa na control huyu mtoto, but the artist will still be laying out that message kuhusu pombe, kuhusu bangi.
Sasa hapo tunaweza laumu media.
Ehe. Media.
Huyu mtoto anaweza shika simu time mamake hayuko, babake hayuko, aingie Instagram, aingie TikTok, anakutana na hizi vitu. Yeah, so hapo mi naona we can lay our hands to the media.
The media.
Yeah.
But kabla mziki ifike kwa media, there are record labels. So do you think that the problem is the record labels allowing this type of music to be sung, to be recorded on their studios, ama they are in business pia?
Ah, no. No. Record labels ziko sawa because obvious once you are in a record label unaweza toa ngoma.
Aha.
Umeshaisikia ngoma zimebaniwa?
Ngoma zimebaniwa. Yeah, there are some songs zimebaniwa, yeah.
Yeah. Hiyo sasa hiyo ndo waga, that's the biggest role of the record label. Inaangalia ngoma inafaa utoe ama ngoma inafaa usitoe. So ngoma kama hizi zetu ukisikia zimeimbwa na they are full of shit, hiyo jua record label ilishakubali.
So it's about the record label.
Yeah, it's all about the record label bana.
So ni kubali ama isikubali. They're in business.
Ikataa, yeah. They're in business.
Okay.
Yeah.
Okay, so how can artists balance the creative life and social responsibility? Like when ni creative, when ni msanii ni sawa, si ndio? But what you are conveying outside there pia unafaa uangalie. So can you balance that as an artist?
I can do like mi ni hustler na bado mi ni artist. Yeah. Once I'm out there, okay, I always prefer msee asini notice. Nisikue recognized. I always put it low key.
Oh, okay.
Yeah, nisikuwe recognized kwamba ati mimi ni artist. Bado sijafika ile time ya kutembea na mabodyguards, bro. Yeah. Lakini nikifika hiyo time bado itajipa iko ndefu lakini niko karibu tu.
They are in the journey. Safari bado ndefu. Eh, kabisa.
Some few steps.
Eh.
Yeah. So everything, like I just said last time, everything, do everything at the right time, at the right place, with the right people.
Yeah, it's about the group pia.
Yeah. So kama, yeah, like huwezi mix mbogi yako ya kazi na mbogi yako ya sherehe. Yeah, kuna
So mbogi ya kazi, mbogi ya sherehe, mbogi ya kwenda kanisa, huwezi zimix.
huwezi wa mix.
But they're all your friends.
They are all my friends, they are all my circle, but do the right thing at the right time with the right people.
At the right time. Eh, wasanii.
Yeah.
Wasanii nyinyi mmekuwa na quotes zingine lakini ni sawa tu. So what can be done to create music that educates the young people?
Yeah. Okay.
As an artist.
As an artist, what I can do, as for me to,
Yeah. Yeah, leo umeimba pombe, so what can you change to create music that educates the young people?
okay, I can change the taste of the kind of music I'm making. I can shift from secular to gospel. Yeah, ama naweza tafuta hizi ngoma zinahype watoto nini nini. Yeah.
But unajua most of the artists sahi they go with the wave. Kama sahi tuko mambo na Arbantone. Unaona? Hakuna venye msanii atakuja imbe gengeton na kuna Arbantone. Na Arbantone we all know the theme ni kupromote sexuality.
Na mixture sasa.
Ni mixture, sio?
Yeah, sasa inakuwa unique. I mixture Arbantone with gengeton, lakini nawaletea vibe ya gospel.
Inakuwa unique. Eh. Aha.
Design ya Jabidii.
Kabisa.
Yeah.
My next question inakuwa hivi. How can young artists make an impact without following negative trends? The same thing nimekuuliza tu. Aya, wanaimba madawa. Wewe utafanya kitu gani opposite apart from them?
You know you are, hatuwezi kuwa sawa, kila rapper ako different.
Kabisa.
Yeah.
Wao wanaweza toa vibe ya, okay, leo naweza toa vibe ya mapombe, kesho nikakutolea vibe ya gospel, unapata hii gospel ina sell more than the pombe niliimba. Unaona? It's like, okay, let me say everything has its time.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo naweza kujibu. Like kila kitu iko na time yake. Yeah. Sa yeah, manze,
Like napenda venye leo tumeguza issues artists na mambo na community development, how music affects the community either positively or negatively. But what I understand is that hiyo mambo na music and gauging what the children should be hearing, what the young people should be hearing, ni mambo tu na wazazi.
Parenting.
Apart from parenting, also this artist who is singing also has a parent, waona, and this artist is singing in a record label, so it begins with the artist himself.
Waangalie, yeah, the artist himself or herself.
Yeah. Yeah, nikiimba bangi mzuri, bangi mzuri, it goes out there.
Yeah.
There's a young man who's 17 years anasikiza.
Anasikiza msee, anajua Nasty ni yule msee na amesikia leo Nasty ameimba bangi, si bangi na unapata hajaivuta bangi, anasema hii bangi wacha mpe leo niende nio anasikia gaje.
Yeah. Ameimba bangi mzuri. Yeah. Hata ni test nione huyu jamaa anaimba nini?
Yeah. Oh, okay. Hiyo yote tu ni about msanii.
Yeah.
Wasanii mazee hapo nje tuangalie vitu tunaimba. Okay, ni vibe na inajipa mazee, lazima tuimbe lifestyle yetu, ya tuimbe vitu zetu, lakini ukiangalia pia bado tuko na watu hii man hapa nyuma.
Si ndio?
Yeah, na watu hii mazee, yeah, wanatuangalia pia sisi, si kila mtu ameharibika hapa nje.
Yeah, so We're the role models.
Yeah. So kama msanii wetu kwa tu role model.
Kabisa.
Yeah.
So to wrap it up, what message like do you have for young people about the music they consume?
The music they consume, keep on listening, but keep on listening to good music.
Yeah. Oh, si zile mbaya kabisa.
Yeah. Yeah. Hatuwezi kuwa na wewe hata hapo ukisikia mambo mbaya, lakini listen to good music. Music that educates you, music that motivates you, music that inaweza hata kukupatia, inaweza kukuboost time uko low self esteem. Just listen to good music. Time umekuwa broken hapo, kuna mangoma wanaweza sikiza. Stop listening to shit.
Yeah.
Hizo shit hazitakusaidia. Okay, ni sisi ndo tumezimba, wasanii ndo wanazimba. Na msanii hapo nje pia wewe angalia chenye unaimba. Kuna watu hii wanatusikiza hapo nje, kuna wazazi wanatusikiza hapo nje. Yeah, tutachafua rada, tutasafisha rada, lakini let's see and take a look what we are doing.
Yeah, but you know pia
Tusiharibu generation ati pate generation zote zimeharibika from this our generation. No, no, no. Hiyo itakuwa poa.
But I believe that kuna some record labels zenye wana force tu msanii kuimba hizo controversial music, unaona?
Now,
So what will you say to artists who feel pressured by record labels kuimba nyimbo mbaya mbaya?
okay.
Like wewe usipofanya hii hatukutaki hapa, usipofanya hatukutaki hapa.
You know, mi hiyo chenye nasema, that's part of business.
Part of business, eh?
Yeah. So na ukiwa kwa business you must consider what the boss is saying. The boss ndo mwenye doo.
The boss is always right.
Yeah. Yeah. Sasa hapo we kama ni artist una feel like uko hapo unakuwa pushed, uimbe vitu mbaya nini. Make them understand. Talk to these people. You just make them understand what you do.
Yeah. Me, I feel this way.
Kama umeamua kukusupport kuchukua, wewe fungua roho, ongea kutoke, wewe waeleze chenye unataka kufanya. Kama hauna intention ya kufanya bad music, make them understand.
So, any final words to our viewers?
Keep on listening to this channel.
Kisisitizi.
Subscribe, share, like. Unaweza sahau kuwatch lakini usisahau kusubscribe.
Kabisa.
Yeah. Si tuko ndani ya Alpha mazee. Na naomba mazee, naomba your support. I'm releasing a song very soon. Hiyo mmesikia Angusha Yote. Ina come very soon mazee. If you're in Mombasa unaweza tokea video, unaweza come through. Unaweza bonga bonga na sisi hapo kwa ma comments nini. Tell us if we are truly doing the right thing. Boom boom boom.
Yeah, it's been a nice conversation with
King Nasty.
King Nasty here from Mikindani, a full-grown man artist.
The only one king from the West Coast.
Yeah, the only one king. Aha. Thank you so much, our audience. Thank you so much for tuning in. Subscribe, click on the like button, always comment. Salute, Alpha's Podcast.